Pacome wa Mchongo, mmeshapoteza mechi mbili hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mmepigwa 2-0 dhidi ya Al Hilal Benjamin Mkapa, mmepigwa tena goli 2-0 dhidi ya MC Alger kule nchini Algeria. Mnasafiri mnaelekea Kongo, mnakutana na TP Englebert Mazembe ambayo yenyewe ina mechi ya kisasi na ninyi mliwahi kuifanyia unyama mkiifunga vibaya mno. Itakuwa mechi ngumu, na yeye TP Mazembe ana hali ngumu. Kiujumla, Yanga yako dhidi ya TP Mazembe unaisemeaje?
Yes, wanasema kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Tutaendelea kuwa na mazungumzo. Tumekuwa na matokeo mabaya katika hii ligi ya klabu bingwa Afrika ambapo tumepoteza michezo miwili mpaka sasa. Tumepoteza mchezo tukiwa nyumbani na Al Hilal ya Sudani, lakini tukapoteza tena mchezo kule Algeria tumeupoteza na CM Alger ya Algeria. Kwa hiyo tuna mechi, nafikiri tumebakiza ni mechi nne zilizobakia katika kundi letu, ambao kwa sasa tunaenda kuwakabili mashemeji zetu hao, kwa sababu hao wako wengi Kinondoni hapa, wamejazana. Hao ni mashemeji zetu, tumewaolea dada zao na wao wameoa sana dada zetu, lakini tuna deni nao kwa sababu wao wako Kinondoni sana, wameoa sana dada zetu, hao ni shemeji zetu. TP Mazembe. TP Mazembe ni timu nzuri ambayo inaongozwa na ndugu yetu ambaye alikuwa katika michakato ya kisiasa, Moise Katumbi, rafiki yetu pia huyu ni unajua Tanzania na Wakongo sisi ni marafiki. Ukiangalia bendi zetu nyingi Wabantu tuna hali fulani ya kufanana na Wabantu wa kweli wako Kongo na Tanzania, au ndio mabantu kweli. Kwa ukizungumzia zile bendi kubwa kubwa za Tanzania zilikuwa zinaongozwa na viongozi wa kutoka Kongo, watu kama wakina Remmy Ongala na vitu kama hivyo. Tunaingia katika mechi na Kongo ambao wao wana pointi moja. Kwa tunaamini ni timu ambayo ina nguvu, lakini sisi kwa sababu tumeshapoteza mechi mbili ni Yanga yenye njaa. Tunaenda kushinda mechi hiyo ya na TP Mazembe, nafikiri itakuwa ni siku ya Jumamosi bila shaka. Tutacheza mchezo pale, tunaenda kushinda ili kujihakikishia kwamba tunasonga mbele katika hatua za zinazofuata za ligi ya mabingwa na mabingwa wenzetu. Kwa hiyo wanasema kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Tumepoteza mechi mbili, mechi zinazokuja tunazishinda. Mimi ndio Pacome wa Mchongo nishasema, na hilo halina ubishi wala halina ubishani. Kocha mwenye ndevu kaja. Unajua tunapokuwa na kocha ana ndevu kwenye mazoezi tunasikilizana. Wenzetu wale wengine kocha hana ndevu, sasa sijui wanasikilizanaje kwenye uwanja wa mazoezi, sielewi. Lakini sisi tunaosema kocha Mjerumani ameingia, chuma cha Ujerumani, tuna hakika ya kushinda mechi zote.
Pacome, wakati wanapanga makundi ya klabu bingwa barani Afrika, mlipoona mmepangiwa na TP Mazembe, mmepangiwa na MC Alger, mmepangiwa na Al Hilal, mlishangilia sana. Tuliona hata afisa habari wa klabu yenu Ally Kamwe akiongozana na viongozi wengine kama Engineer Hersi Said walifurahi sana kusema kwamba amepangiwa kundi jepesi, lakini kinachotokea uwanjani sio kile ambacho nyinyi mlikitegemea. Hiyo inatokana na nini?
Lazima tukubali kwamba tuna mabadiliko makubwa ambapo tunatakiwa tuyafanye katika klabu yetu ya Dar es Salaam Young African, hasa kwenye upande wa wachezaji. Wanasema goma likipigwa sana lazima litatoboka. Sasa nafikiri goma letu limetoboka, linahitaji liwambwe tena. Unajua wapiga ngoma wanajua ngoma ukilipiga ukilipiga hata kama lisipotoboka linatepeta. Likitepeta lazima ulitie juani. Unalitia juani linaanza kuwaka vizuri, linawamba. Kwa hiyo sasa hivi timu yetu imekuwa kama togo la ngomani. Unajua togo la ngomani halina mwenyewe, kila mtu amejichotea. Tukiangalia tangia wameanza kujichotea Azamu wametupiga, wameingia hawa jamaa wa Asali Asali wa Tabora wametupiga, lakini tumekuwa na nyota mbaya, bundi limeingia Jangwani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo. Sasa tunaanza kujinoa, tumempata kocha Mjerumani na ndevu zake. Kwa hiyo tuna hakika kwamba kocha Mjerumani atatuhakikishia kwamba sisi sasa tunapata ushindi wa kutosha. Tutaanzia pale kwa sababu mechi yake ni ya pili. Mechi ya kwanza alikuwa mgeni kabisa. Tunasema kuku mgeni kamba mguuni. Kwa hiyo alikuwa na kamba yake mguuni. Tumepiga mechi na Al Hilal ya pale Sudani, wametutandika, lakini alikuwa mgeni kamba mguuni, kuku mgeni, au kama ni ngedere, ngedere hajaweza kuidanda miti, lakini kaenda kaweza kuidanda miti kidogo tena. Algeria ni nchi ya ugenini, hali ya baridi ilikuwa ni kali, labda pengine na vitu kama hivyo. Tumepoteza mchezo, tunakuja kucheza mchezo kwenye eneo ambalo ni la linalofanana na sisi wote tuko Equatorial pale Kongo kwenye msitu.
Na Kongo bwana ina mambo mengi. Sisi watu wa Tanzania huku tunapata bidhaa nyingi sana za Wakongo zile. Kwa hiyo tuna mambo ya Mkongo, tuna mambo ya dawa nyingi za Wakongo. Kwa hiyo sisi Wakongo sisi tunawaweza. Kwa hiyo tumerudi nyumbani. Unajua Algeria pale hata uchawi wa Kialgeria si hatujui, ila uchawi wa Kikongo sisi tunaujua. Tunajua tunamfukia nyani, tunamweza. Kwa hiyo tunaenda kupigana sehemu ambayo tunaiweza, tunashinda sisi.
Ulipofungwa na Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nilifanya mahojiano na wewe ukasema mmefungwa lakini wanayanga mpo kama wachemshwa vichwa vya mbuzi. Mmefungwa tena na MC Alger, mmekuwa akina nani? Na sasa mnaenda kuwakabili TP Mazembe, mtakuwa akina nani tena? Mtahama kutoka kwenye wachemshwa vichwa vya mbuzi au mtahamia kuwa wachemshwa vichwa vya ng'ombe?
Kichwa cha mbuzi kinachelewa kuiva, lakini kikiiva kinakuwa na nyama nyingi. Bado ni kichwa cha mbuzi. Kichwa cha mbuzi ni kitamu. Hatuwezi tukachoma kichwa cha kondoo wala tukabadilisha pishi. Yaani sisi Yanga hatubadilishi pishi. Tumesema tunakichemsha kichwa cha mbuzi mpaka kiive. Ukienda kubadilisha pishi uanze kukikaanga kichwa cha mbuzi au uanze kukipika tena kichwa cha mbuzi ukitilie mchuzi itakuwa tabu. Sisi tutakunywa supu ya kichwa cha mbuzi. Supu ya kichwa cha mbuzi inaelekea inakaribia kuiva, na kuiva kwake ni kuanzia kwenye TP Mazembe kwenda mbele. Kwa hiyo na hakika kuanzia Jumamosi wana Yanga wote tuamke, tupige vigelegele, tunyanyuke wote wana Yanga. Kuanzia Jumamosi sisi ndio mabingwa, tunarudisha ule mtindo wa ubingwa ule tunarudisha, tunatamba. Maana kipindi fulani ilikuwa kama kuku kaloa maji, lakini sasa hivi sasa wale wengine wanaogopa walikuwa kuku kaloa maji, lakini si bado tulikuwa tunadinda mtaani. Tunasema Yanga Yanga yetu sisi tutakufa nayo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wamepoteza poteza jezi za Yanga wamezificha kwenye makabati, sasa hivi ni muda wa kuzifua sasa, uzifue kabisa. Na sasa hivi jezi za Yanga unajua zina AC kabisa. Hakikisha unazifua unaweka na AC yako vizuri, unakwenda kuanzia Jumamosi sisi na TP Mazembe, timu ya wana bana Bakongo. Tunasemaje sisi wana Bakongo? Tosimbana maboko, tosimba na maboko, tushikamane. Sisi wana Yanga tutaonyesha kwamba bana Kongo wote tatuma taarifa kwenu. Buka kingo, tosimba na maboko, tunawavunja shingo, tunaungana sisi kwa pamoja, bana Yanga tosimbana maboko pale pale katika uwanja wa TP Mazembe, tunawapiga hapo hapo.
Pacome, kinachokupa kiburi kusema maneno ukifunga TP Englebert Mazembe ya Moise Katumbi ambayo inaonekana kurejea kwa kasi japo imeweza kupoteza mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja wakiwa nyumbani. Nyinyi mnakwenda tayari na nyinyi mmeshapoteza michezo miwili. Yaani kama mgonjwa wewe basi uko ICU. Kwa upande wa TP Mazembe angalau anaweza kanywa uji. Vipi utaweza kunusuru usiweze kumfukuza kocha na engineer mkaambia aondoke?
Unajua mimi kwanza nikizungumzia Kongo tunaiweza kwa sababu Kongo ni kwanza tuna wachezaji, tuna mashabiki wengi pale Kongo. Naamini kabisa Watanzania wengi watatoka Tanzania kwenda Kongo, ila tuna Wakongo wengi, kuna Watanzania wengi ambao ni mashabiki wetu wa Yanga wako pale. Pia tuna matawi mawili pale Kongo. Unajua kuna kipindi kimoja nilikuwa namsikia Kabasele ambaye namuita Pepe Kalle, alikuwa ameimba Yanga Afrika, Yanga Afrika, mabingwa wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua huyu alikuwa anaitwa Kabasele, mtu mkubwa, jitu la maana kabisa, alikuwa anaitwa Pepe Kalle. Aliwahi kusema Yanga ni bingwa akiwa pale pale katika ardhi ya Bana Kongo, Banato Simba na Maboko, Bandugu Betu, Buka Kingo, Tose Kaboke. Kwa hiyo tunawafunga tu wale. Wale kazi yao kukata viuno, sisi tutakuwa tunaimba wanakata viuno, si wenzetu wako huko Kinondoni.
Pacome, ina maana Wakongomani wanakata kiuno, TP Mazembe wanakata viuno?
Wao sasa sisi tutawachia kazi ya kukata viuno, sisi tutacheza mpira sasa pale. Wakati wao watakuwa wanaenda kukata viuno, sisi tutaendelea kusakata kabumbu. Na bahati nzuri Max Nzengeli anatokea pale nafikiri. Kwa hiyo atabaeleza bana Kongo kwamba bana Yanga banasemaje. Kwa hiyo bana Yanga basasa banasema batashinda katika uwanja pa Kongo.
Shukrani sana Pacome.
Nashukuru sana. Nasemaje bana Kongo, bana Kongo, sisi twakuja tunasema babuka bakingo batose kaboke. Tunarudia tena, tunakuja kuwafunga tena kama ilivyokuwa ada yetu.